Watu ambao majina yao hayajafahamika wamevamia uwanja wa ndege wa Sumbawanga mkoani Rukwa na kulima mazao mbalimbali yakiwemo maharage katika uwanja huo, huku watu na waendesha vyombo vya moto wakitumia njia zilizopo uwanjani hapo kupita na kufanya shughuli zao hadi kupelekea changamoto wakati wa ndege kutua. Ayo TV imemtafuta kaimu meneja wa uwanja huo Deodatus Sungura na amekiri uwepo wa wavamizi wa uwanja huo kutokana na uwanja huo kutoendelezwa na nyasi zimekuwa zikikua hadi kusababisha vichaka uwanjani hapo. Baadhi ya wananchi wa mji wa Sumbawanga kwa upande wao wameomba serikali kuendeleza uwanja huo kwani ni muhimu kwa uchumi wa taifa, na kusema serikali inapaswa kusaidia kwenye hilo kwa sababu kwa sasa uwanja huo umekuwa ni kama njia tu ya watu kukatisha kwa miguu, bodaboda, bajaji na hata malori yanapita.
Hizo taarifa zipata, lakini wao wamekuwa ni wakaidi, wameendelea kufanya hivyo. Na kwa upande mwingine, siku ambazo ndege inatua hapa imekuwa ikitupa kazi ngumu, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana na wenzetu hapa, askari wa zimamoto pamoja na sisi wenyewe kwa watu wa operation, kwa ajili ya kuzuia watu ndege iweze kutua salama. Hiyo kazi imekuwa ngumu sana. Na siku za nyuma tuliwahi kuomba polisi watusaidie kufanya hiyo kazi. Siku za nyuma waliweza kuja hapa wakafanya patrol, wakawa wanakamata baadhi ya watu. Kweli hiyo trespass ilipungua. Lakini baada ya hapo walitoweka kabisa. Tukaendelea kupata hiyo changamoto ya vyombo kukatiza ndani ya kiwanja. Na hii yote inatukabili kutokana na uhaba wa watumishi tuliopo hapa. Hapa tuko wachache sana, hatuko wengi. Kwa hiyo tunashindwa kumudu kwa control hao watu wa bajaji, pikipiki, watu wa mifugo, inakuwa kazi ngumu kidogo.
Ushauri wangu kwa kweli ni kuwa na shauri serikali iangalie, ituangalie katika hili, iweze kuboresha huu uwanja, ujengwe vizuri kama mikoa mingine, na sisi wenyewe tufaidike na huu uwanja.